Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Moto mpya wa Yanga ni noma. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini. Hapa namzungumzia Mwalimu Kashasha, ambapo ameweza kuitazama klabu ya Young Africans kunako mzunguko wa pili na kuweza kufunguka kwamba moto wa Yanga kunako ligi kuu ya Tanzania bara, na aliweza kumwangalia nyota wao Saido Ntibazonkiza kisha akacheka na kuweza kusisitiza kwamba watasumbua sana kunako mzunguko wa pili, ambapo kunako mzunguko huo wa pili klabu ya Young Africans waliweza kutimua vumbi na klabu ya Tanzania Prisons, na Yanga waliweza kuvuna pointi 1 katika mchezo huu wa raundi ya pili ambao ulikuwa pia ni mchezo wa 18 kunako klabu ya Young Africans wanaoongoza ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na pointi 44 kibindoni hadi hivi sasa, na goli la Yanga liweza kufungwa na Saido Ntibazonkiza, na Yanga kwa jumla wameweza kuvuna pointi 2 kati ya pointi 6 katika klabu ya Tanzania Prisons. Basi niweze kukumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport. Zinaeleza ya kwamba Alex, chambuzi wa masuala mazima ya soka, ambapo kwa upande wake ameweza kuangalia moto Yanga kwenye ligi kuu bara, alafu akamwangalia na Saido Ntibazonkiza kisha akacheka na kusisitiza kwamba watasumbua sana katika mzunguko wa pili. Kashasha ambaye kitaalam ni kocha ameweza kusisitiza kwamba Saido akizoea kidogo tu, alafu kocha Cedric Kaze akapata striker mwingine pale mbele patanoga zaidi. Sio Kashasha tu, striker matata wa zamani wa Simba Emmanuel Gabriel ameweza kuvutiwa na mzuka wa mastaa wa Yanga na kukiri kwamba msimu huu utakuwa moto sana, hasa kwenye mzunguko wa pili ulioanza sasa. Gabriel anaamini kwamba Simba ikitoka kimataifa itakuja na kasi pia ambayo itaongeza utamu kwenye ligi hiyo ambayo Azam FC wanalambalamba au pamoja na klabu ya Namungo FC kutokea pale Lindi wameweza kuipania. Mwalimu Kashasha alisema kocha wa Yanga Cedric Kaze anajitafsiri miguuni mwa wachezaji, kujitambulisha mbinu na uwezo wake katika kufundisha. Nikiendelea kunukuu taarifa inasema kwamba Yanga inacheza kitimu japokuwa anafunga yoyote, inatokana na kukosekana mmaliziaji, ndio maana wanapambana ili mradi kutoka na matokeo, hivyo morali yao ni nzuri. Lakini pia nimeona Saido Ntibazonkiza akizoea tu uwanja atakuwa msaada mkubwa zaidi pale mbele, aliweza kufunguka Mwalimu Kashasha. Aliongeza kwamba timu hiyo imebadilika na inacheza soka la kuvutia, huku ikionyesha kwa vitendo kuwa kuna kitu wanakitafuta. Hata hivyo, Gabriel kwa upande wake alisema kwamba Yanga imeanza vyema na inaendelea kupambana, hivyo inasaidia kuleta ushindani dhidi ya wapinzani wao na wenyewe inawapa bidii ya kujituma zaidi. Kwa rekodi zinazotamba ligi kuu bara ndizo zimeifanya Yanga na nahodha wa Simba John Bocco kuanza mwaka 2021 kibabe na mpaka sasa hazijaweza kuvunjwa na wengine. Yanga ilianza kuongoza ligi tangu mwaka jana na bado inaendelea kushikilia rekodi hiyo ambapo ina pointi 44 ikiwa imecheza mechi 18, imeshinda mechi 13, sare 2 na ina jumla ya mabao 29 ndani ya michezo hiyo 18 ambayo wameweza kuipiga klabu hiyo ya Young Africans, huku safu yao ya ulinzi ikiruhusu mabao 7 pekee hadi hivi sasa ndani ya michezo hiyo 18 waliweza kuipiga kunako michezo yote ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ukiachana na ubabe huo, Yanga ndo timu pekee ambayo haijapoteza mechi mpaka sasa, hivyo wanatamba na mwaka mpya kwa rekodi tamu na za kusisimua. Mpaka sasa Yanga imenolewa na makocha wawili ambao ni Cedric Kaze aliyevuna pointi 31 akikiongoza kikosi hicho katika mechi 13, huku Zlatko Krmpotić Aliyeweza kuachishwa kazi aliacha timu ikiwa na akishinda 4 na sare 1, ambapo jumla yake hadi sasa ni pointi 44. Kumbuka Zlatko Krmpotić Yanga kunako ulikuwa ni mchezo wake dhidi ya Coastal Union, na Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, na kocha huyo aliweza kutimuliwa kunako kikosi hicho na mikoba yake ikaweza kuchukuliwa na Cedric Kaze ambaye ni Mrundi huyo, na hadi hivi sasa timu ipo salama kabisa ikiwa kibindoni na pointi 44. Ukiachana na Yanga, upande wa John Bocco alianza kuongoza kwenye msimamo wa wafungaji akiwa na mabao 8 na bado ameendelea kushikilia rekodi hiyo akiwaacha nyuma kwa bao moja mshambuliaji mwenzake wa Simba Meddie Kagere pamoja na Adam Adam wa JKT Tanzania. Kuhusu John Bocco, Kashasha alisema kwamba ni mshambuliaji aliyezaliwa kwa ajili ya kufunga kutokana na rekodi alionayo ya kuwa mfungaji mwenye madhara pindi anapokuwa fiti. Gabriel ambaye aliwahi kutamba na Taifa Stars na Kilimanjaro Stars akiweza kumzungumzia John Bocco Rafael Adebayor, kwa upande wake alisema kwamba ni striker anayesimamia majukumu yake uwanjani. Waliweza kumaliza kwa kusema hivyo wachambuzi hao wa masuala mazima ya soka kuhusiana na mwelekeo wa klabu ya Young Africans kwa sasa pamoja na John Bocco Rafael Adebayor, mshambuliaji huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hadi hivi sasa ndo anaongoza katika ile listi ya wafungaji wa mabao, ambapo anaongoza akiwa na magoli 8 akifuatiliwa na Meddie Kagere pamoja na Adam Adam, nyota ambaye anakipiga ndani ya klabu ya JKT Tanzania na klabu ya Young Africans. Kuna taarifa zinaeleza ya kwamba huenda wakaweza kuitafuta ambaye ni Adam Adam anayekipiga kunako klabu ya JKT Tanzania, na mambo yakiwa sawa huenda tukamuona nyota huyo anakipiga kunako kikosi hicho cha Young Africans, ambapo kocha kwa upande wake aliweza kufunguka na kusema kwamba anatafuta nyota ambao wana uwezo sawa na Saido Ntibazonkiza ili kuweza kuja kuisaidia klabu hiyo ya Young Africans katika harakati za kusaka ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, ubingwa ambao unashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo utaka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Pia unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi niweze kukuaga tu nikikwambia bye bye.